TV Jumamosi ya leo ya Oktoba 20 mwaka 2018 katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti ambayo ametufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo nzuri kabisa. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kupata habari zote hizi kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na kuna habari nyingi nyingi, moja wapo kubwa zaidi ni kuhusu story ya mfanyabiashara Mo Dewji, ambapo kwa siku ya jana IGP Sirro alifanya press na waandishi wa habari na kuzungumzia upelelezi wa mfanyabiashara huo ulipofikia. Lakini good news asubuhi ya leo ambayo tumeipata ni kwamba mfanyabiashara huyo amepatikana na kamanda wa maalum wa kanda maalum wa Dar es Salaam, Kamanda Mambo Sasa, amethibitisha kupatikana kwa mfanyabiashara huyo Mo Dewji, ambapo amepatikana usiku wa leo saa 9 za usiku ndo amepatikana kupitia viwanja vya Gymkhana pale. Kamanda Mambo Sasa amethibitisha. Magazeti mbalimbali kwa siku ya leo vile vile amezungumzia, na nikianza gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limesema Lissu amlima maswali 10 IGP Sirro kutekwa kwa Mo. Polisi yaibua mapya siku ya 10 leo, bilioni ya Mo hajulikani alipo, mjadala kila kona. Ni habari hiyo kwa siku ya jana hiyo ambayo imeandikwa hapo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inayosema gari lilomteka Mo utata, Lema ajitosa tena leo, wa gazeti hili la Tanzania Daima. Majaliwa mkabidhi Jafo watumishi waliogoma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile DC awalaza mahabusu watumishi watatu. Habari hii utaipata kupitia ukurasa vile vile wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari ya michezo nasema mechi mbili Stars shilingi milioni 50. Zote ni habari kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa kwamba mechi mbili Stars shilingi milioni 50. Rais JPM amwaga mkwanja, ataka zitumike kuwafekelea mbali Lesotho, Uganda, vinginevyo watazitapika. Awatega Waziri Mwakyembe, Tenga na Karia, amwagia sifa Munike, ataka TFF simpangie kikosi. Ni habari ya michezo hiyo ambayo imepata kuendeleza kicheko leo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 19. Aondolewa mashtaka kesi ya Kinaveva. Habari hii ikiendelea vile vile katika ukurasa wa 19. Vile vile habari ya burudani kwa siku leo inasema Lulu kuachia filamu mpya. Zote habari hizi utazipata kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Jumamosi. Gazeti la Uhuru vile vile habari kubwa ni kuhusu mfanyabiashara Mo Dewji, ambapo gazeti hili limeandika siri za vuja waliomteka Mo Dewji kimafia. Habari hii ni kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo, inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vile vile kuna habari inasema kibano chaja kwa vigogo taasisi 30 ni moto wa TAKUKURU, uchunguzi mzito waanza. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili vile vile wa gazeti hili la Uhuru kama inavyoonekana hapo kwa siku ya leo. Habari nyingine tukiziangalia zinasema kifo cha mtangazaji Gamba kilivyotikisa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile Watanzania wanaokamatwa China wapungua. Waziri mkuu amkabidhi Jafo watumishi waliokaidi kuhama. Watendaji kata mbaroni magendo ya kahawa. Zikiwa ni habari zote hizo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Uhuru vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba JPM alivyoipa mzuka Stars ifuzu AFCON, atoa maagizo mazito kuwapa raha wa Tanzania. Vile vile Yanga Alliance Patam, bodi ya ligi mambo ni moto, Chelsea dhidi ya Man United kazi ipo, ni saa 8 mchana siku ya leo. Ni habari hizo zote kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Pata nakala ya gazeti hili kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania limeandika Sirro acha maswali zaidi kutekwa Mo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania kama inavyoonekana hapo kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inayosema kikao cha ndani Chadema chapigwa marufuku. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema uti wa mgongo watesa zaidi wanawake kuliko wanaume. Rais Magufuli asema viongozi wa michezo walikuwa wezi. Zote hizo ni habari kupitia ukurasa wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo kama zinavyoonekana hapo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili, habari zote hizi ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuziangalie sasa habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania zinazosema kwamba Magufuli asema viongozi wa michezo walikuwa wezi. Vile vile Salah Van Dijk fiti kuivaa Hadafali. Habari hiyo inaendelea kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari zote za michezo kama zinavyoonekana hapo kwa siku ya leo. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku leo linasema mapya ibuka kutekwa Mo, polisi waanika gari linalodaiwa kutumika lilikotoka na njia zilizopita baada ya tukio. Habari hii ikiwa inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe kama inavyoonekana hapo. Vile vile habari nyingine inasema marafiki wasimulia walivyomjua Gamba, walivyojichanganya naye. Habari hii ikiwa inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Nyaraka ujenzi hospitali za yeyuka, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Vile vile wamiliki viwanda samaki wa bano, magari 42 ya wizi ya naswa, Hanspop akiri kununua nyasi Simba. Zote hizo zikiwa ni habari kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo Jumamosi. Pata nakala ya gazeti hili ili habari hizi zote uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe vile vile habari hizi za michezo zinasema kwamba Magufuli asema sipendi kushindwa, awaambia Stars na kuwakabidhi kitita cha shilingi milioni 50 ili kuimaliza Lesotho. Vile vile Zahera anogesha moto wa ushindi, Sanchez ajipanga kuondoka United. Zote habari za michezo zitazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumamosi. Mwananchi limeandika IGP Sirro awaibua watu kila pembe kutekwa Mo. Habari ikiwa ni kubwa hii ikiwa imepewa kipaumbele na gazeti hili la Mwananchi. Vile vile habari nyingine nasema fedha za JPM zapeleka ujumbe wa moto vyama vya michezo. Dr. Bashiru aibua suala la nidhamu akiwa China. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Waziri Mkuu Ethiopia asema askari walitaka kuniua. Mapya ibuka mwanafunzi aliyejifungulia shuleni Moshi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile kuna habari inasema mvutano wa kubenea Komo waipa Chadema sura mpya. Bodi ya mikopo elimu ya juu yapewa mbinu. Mwili wa mtangazaji Isaac Gamba kuwasili nchini wiki ijayo. Zikiwa ni habari zote hizo kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Pata nakala ya gazeti hili kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuziangalie sasa habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kama zinavyoonekana hapa kwa siku ya leo. Habari ya michezo inasema JPM wataka ubingwa AFCON. Habari hii ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Vile vile Yanga yaanza kuiacha Simba, Chelsea Man United lazima kieleweke, zikiwa ni habari za michezo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi. Pata nakala ya gazeti hili, habari zote zinazopatikana kupitia ukurasa mbele na wa nyuma uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Sana gazeti la Habari Leo kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa limeandika IGP afichua bilionea Mo Dewji alivyotekwa, asisitiza hali ya usalama nchini ni shwari, aeleza walivyokabili uhalifu. Ni habari kubwa hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inasema Marekani Tanzania kuvutia uwekezaji. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Mahindi sasa ruksa kuuzwa nje. Vile vile majangili 90 wakamatwa Serengeti, wamo watoto 21, ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Magufuli awapa neno Stars. Habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Habari Leo. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa mbele ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo ya Jumamosi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo ni habari za michezo zinazosema kwamba Magufuli awapa neno Stars. Habari hii ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Vile vile Yanga kusaka rekodi nyingine leo. Habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Mwili wa Gamba kuletwa baada ya uchunguzi. Vile vile makocha judo wapatiwa mafunzo. Zote hizo zikiwa ni habari kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo Jumamosi. Pata nakala ya gazeti hili ili uendelee kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Tunaingia katika magazeti ya udaku tukiwa na gazeti la Risasi. Gazeti hili limeandika anasu utekaji mtoto adaiwa kumchukua kininja, wazazi hofu tupu. Ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Risasi kwa siku ya leo Jumamosi. Vile vile kuna habari inasema Kamanda Sirro aibua mapya utekaji wa Mo, gari lilomteka la zua utata. Vile vile mume wa mama Mondi akwa skendo, meseji zake kwa mke wa mtu za naswa. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa mbele gazeti la udaku la Risasi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo zikisema kwamba kioja kuku kubakwa na watu.
Mjumbe asimulia kushangaza, asema hakubali mpaka kieleweke. Vile vile kuna habari sema Kajala sema zama za mastaa kula bata zimepita. Shamsa awananga wanaomsubiri achike. Ni stori zote hizo kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Risasi kwa siku ya leo ya Jumamosi. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo vile vile ametufikia hapa mezani kwetu gazeti la Bingwa pamoja na la Mwanaspoti. Moja kwa moja tukianza kuangalia habari za michezo kupitia gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema wakivaa Lance leo Yanga watangaza dozi ya wiki. Zahera meno nje, awataka mashabiki kujaza uwanja kuwatia kiwewe watoto hao wa Rock City. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa kama inavyoonekana hapo. Habari nyingine zinasema kwamba bao la ajibu la tinga Ikulu, amunike kazi yanayo. Vile vile Samatta mpa maujanja kocha wa Simba. JPM wasema sitaki visingizio Taifa Stars. Mabos Munich wamkingia kifua Kovac. Vile vile Mourinho aigwaya Chelsea. Zote hizo zikiwa ni habari kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba hawatishi, Mourinho aigawa Chelsea, apanga kuvunja daraja. Habari hii ikiwa inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa 23. Vile vile LeBron aanza vizuri Lakers. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Mabosi Munich wamkingia kifua Kovac. Vile vile Eden Hazard asema nitazeeka Chelsea. Mambo bado magumu kwa Mauro Icardi. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo. Mwanaspoti limeandika huko Yanga kumekucha, ajibu na Makambo ni moto, Manji naye aongeza mzuka. Vile vile kuna habari sema Mkude kote watibua Simba, JPM waijaza upepo Stars safari ya AFCON mwaka 2019, ramani ya kutekwa moya Naswa. Vile vile huku Pogba kule Hazard, hili ni show la wababe. Zote hizo ni habari kupitia ukurasa wa gazeti la michezo la Mwanaspoti kwa siku ya leo Jumamosi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba tishio jipya. Habari hii ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile kuna tetesi za mastaa zinazosema Icardi au Carton mmoja kumbadili Morata Chelsea. Zote hizi habari kupitia ukurasa mbele na nyuma gazeti hili la Mwanaspoti zinatukamilishia kuangalia habari za michezo kwa siku ya leo. Vile vile zinatukamilishia kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini nawakumbusha kwamba Vodacom sasa hivi wametupa habari njema kwamba sasa hivi unaweza kuja kujikusanyia tuzo. Tuzo hizo ni pale tu ambapo unafanya malipo yako na M-Pesa. Ukifanya malipo yako ya M-Pesa, basi unajikusanyia tuzo hizo, ambapo sasa kupitia tuzo hizo unaweza kujinunulia muda wa maongezi, vile vile kupata vile vile kufanya malipo yako kupitia wakala wowote wa M-Pesa, unaweza kujikusanyia tuzo hizo. Basi endelea kufanya malipo hayo ili ujikusanyie tuzo hizo kutoka Vodacom. Yajayo yanafurahisha, upo tayari? Vodacom, kazi ni kwako. Na tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu mbalimbali, kuingia katika website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.